Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa kibali siku ya leo na hatimaye tumekutana mahali hapa. Ndugu mgeni rasmi, mchungaji na askofu wa jimbo la Iringa Kaskazini, Mchungaji Florian Swenya, ndugu askofu mstaafu Dr. Jonas Mkani, ndugu waangalizi wa sehemu zote, wachungaji, walimu wa watoto wetu, wazazi wote pamoja na watoto wetu. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Amina. Ndugu mgeni rasmi, ninayo furaha isiyoelezeka kwa kufikia mwisho wa shindano letu la kusoma Biblia. Ndugu mgeni rasmi, siku ya leo naona ni kama ndoto inayotimia, kwani kwa muda mrefu sana nimekuwa nikitamani kuona watoto wakifanya hiki kinachofanyika leo. Sifa na utukufu namrudishia Mungu. Ndugu mgeni rasmi, ninachoamini mimi, Biblia ndicho kitabu pekee cha kweli ulimwenguni kote. Maneno yaliyoandikwa humu ni sauti ya Mungu. Kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Zaburi 119 mstari ule wa 5, neno lako ni taa na mwanga wa njia yangu. Biblia inaweza kumulika na kuondoa giza nene ambalo limeukumba ulimwengu kwa sasa. Sote tumashahidi na mambo mabaya yanayoendelea ulimwenguni kwa sasa. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, usalama wa watoto wetu unapatikana kama tu tutawahimiza watoto wetu kuliweka kwa wingi neno la Mungu ndani ya mioyo yao, kama mtunga Zaburi alivyosema katika Zaburi 119 mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Ndugu mgeni rasmi, shindano hili lilizinduliwa rasmi tarehe 23 mwezi wa 6 2024, ambapo tulikuwa na jumla ya washiriki 139 kutoka katika makanisa 10 ya section ya Mkwawa. Lengo kuu la shindano hili ni kuhakikisha shauku ya usomaji wa Biblia kwa watoto wetu inaongezeka kuanzia watoto wa kanisa la mahali pamoja hadi kanisa la nchi. Shindano hili linasaidia kuinua kizazi cha watoto wenye shauku ya kumpenda Mungu na kumjua Mungu wanayemwabudu na kumtumikia. Mfano, mnamo tarehe 13 na tarehe 14 mwezi wa 10 2024 tulikuwa na mchujo wa kwanza, yani robo finali, ambapo jumla washiriki 86 walipatikana. Tarehe 14 mwezi wa 12 tulifanya mchujo wa pili, yani nusu finali, ambapo washiriki 18 walipatikana, na hawa ndio wanaoshindana leo. Hivi tuwapate washindi watatu kutoka katika kila kundi. Ndugu mgeni rasmi, shindano hili kwa mwaka huu limenisaidia kupata uzoefu wa kuandaa shindano kubwa mwakani litakalohusisha makanisa yote ya jimbo la Iringa Kaskazini kuanzia mwezi wa kwanza 2023. Ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa mambo ambayo nimejifunza katika shindano hili ni kama ifuatavyo. Watoto wetu wana uwezo mkubwa wa kusoma na kushika maneno ya Mungu. Walimu wetu wana utayari mkubwa wa kuwasimamia watoto kusoma neno la Mungu. Wachungaji wako tayari kusimamia zoezi la usomaji wa Biblia kwa watoto. Ndugu mgeni rasmi, ninayo baadhi ya maombi kwa ajili ya ufanisi wa zaidi kwa mwakani. Ninaomba wachungaji wote waone umuhimu wa hili linalofanyika na kulisimamia, kwani kwa hamu hii kati ya makanisa 19 yaliyopo katika sehemu ya Mkwawa ni makanisa 10 tu ndiyo yalishiriki. Ninawaomba wazazi wasiwavunje moyo watoto wanapoonyesha nia ya kusoma Biblia. Ninaomba maombi yenu, Mungu aendelee kunisaidia kulisimamia wazo hili ili lifike ngazi ya kimataifa, na kwa jina la Yesu inawezekana. Ndugu mgeni rasmi, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mungu aliyefanikisha kulianzisha hili na kutusaidia kufikia siku ya leo.
Pia ninakushukuru wewe binafsi ndugu mgeni rasmi kwa kunitia moyo tangu siku ya kwanza nilipokushirikisha hili na hatimaye leo umekubali kuja kuwa mgeni rasmi kwa kulifunga na kuzindua shindano hili kwa ajili ya mwaka 2025. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kipekee napenda kumshukuru mchungaji wangu na baba yangu mlezi Daktari Jonas Mkani kwa kunilea na kunitia moyo kuifanya huduma hii. Amekuwa bega kwa bega na mimi tangu mwanzo hadi leo. Mungu akubariki sana baba yangu. Wachungaji wa makanisa yote mbarikiwe sana kwa kuwaruhusu watoto wenu kushiriki shindano hili na kuwatia moyo. Walimu, Mwalimu Ima, Mungu akubariki sana kwa kuliratibu na kukubali kusimamia zoezi hili tangu siku ya kwanza hadi leo. Mungu akubariki sana. Viongozi wangu wazuri wa idara ya watoto na walimu wote mbarikiwe kwa kazi nzuri na kubwa mlioifanya tangu mwanzo mpaka leo. Mwisho, wazazi mbarikiwe sana kwa kuwaruhusu watoto wenu kushiriki shindano hili na kukubali kuja leo siku ya fainali. Asanteni na Mungu awabariki sana. Miaka 13 ya mto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Mwisho nina mstari wa Galatia 3 mstari wa 23, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama Bwana wala si kama kwa Bwana wala si kwa mwanadamu. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7, kila mtu na atende kama alivyokusudiwa moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeyote atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa yote ninawashukuru sana. Baada ya hapa tutakuja kuonana kwenye mazoezi yatakayoendelea kwa ajili ya shindano letu tutakalolianza mwaka 2025. Nawatakia afya njema, nawatakia Krismasi njema na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nina imani kubwa sana jambo hili litaenda kuzaa matunda kama vile mbegu tunavyozimwaga shambani zinaenda kuota. Kwa naamini na hili ni jambo ambalo litaenda kutoa matunda makubwa sana huko mbele, na nyinyi mtakuwa mashahidi kwa sababu ni jambo ambalo linamtukuza Mungu kwa kiwango kikubwa. Asanteni sana. Nimkaribishe Baba Askofu.
Jamani, tuongeze makofi mengine mengi sana. Asante sana, asante sana dada Joyce kwa kukubali kufanya hili mwaka huu na kutusimamia na kutufadhili. Tumefanikiwa kwa sehemu kubwa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kama alivyosema, sasa ni wasaa wa kumkaribisha baba yetu Baba Askofu. Naomba anapokuja Baba Askofu tusimame wote kwa heshima na tumshangilie Bwana kwa makofi mengi sana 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 sana. Tuongeze makofi mengi wakati Baba Askofu anakuja kusema na sisi. Karibu sana Baba Askofu, karibu sana uweze kuongea na
Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Jamani, Bwana asifiwe tena. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ndugu mratibu na fadhili wa mashindano haya, walimu wote, nikianza na mkurugenzi wetu wa section ya Mkwawa, walimu wote na watoto wote mlioshiriki, na wapendwa wazazi mliofika hapa na wachungaji ambao mmefika mahali hapa, Mungu awabariki sana. Ni jambo linalotia moyo na kufurahisha sana kuona yale maono ambayo yameanza kwa nguvu nyingi na dada yetu Joyce na wakisaidiana na ndugu yetu Imani Utenga, yameleta matokeo na mafanikio makubwa kama haya ya leo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Binafsi nimesikia kufarijika na kutiwa moyo sana Na jambo hili lilikuwa moyoni mwetu miaka ya nyuma. Mwaka 2018 wakati wa kongamano kubwa tulifanya mashindano ya kusema mistari kwa watoto, lakini yale mashindano hayakuwa endelevu kwa sababu hayakuwa na ufadhili. Mashindano kama haya au zoezi kama hili linataka watu wenye moyo, waliojitoa, walio tayari kutoa mali zao, na ndio maana leo hii tumefanikiwa. Sisi tulifanya mara moja na tulisema zoezi lingekuwa endelevu, halikuendelea. Lakini jambo hili Mungu akaliamsha kwa dada yetu Joyce Mwenda, na sasa limesimama na limeshika kasi. Ni zoezi endelevu, ni mkakati endelevu, ni programu endelevu itakayokuwa na kuenea kama alivyosema, dunia nzima inawezekana. Nikushukuru sana dada Joyce kwa kuwa tayari kufadhili huduma hii, kufadhili mpango huu, kufadhili programu hii. Wapendwa, jambo hili Waswahili wanasema unapoona kimeelea ujue hicho kimefanyeje, kiliundwa. Hapa tulipofika kwa mchakato wote aliyoueleza wa kuanzia tarehe ile 23 mwezi wa 6 mpaka wakati wa robo fainali, wakati wa nusu fainali, mpaka sasa fainali, kumekuwa na gharama za uendeshaji ambazo mfadhili wetu ameendelea kutoa. Sio kwamba ana hela nyingi, ana moyo na mzigo wa kukiponya kizazi hiki, kwamba hiki kizazi kiwe kizazi cha kumjua Mungu, na ndio maana yuko tayari kuacha mambo yake na kutoa fedha kwa ajili ya kufanikisha mkakati huu. Makofi kwa dada Joyce na mratibu wako Mwalimu Ima. Mimi niwatie moyo na niwahakikishie eneo ninalolipenda ambalo la uwekezaji sahihi na ulio bora ni kuwekeza kwa watoto wajue neno la Mungu likae ndani mwao. Huo ni uwekezaji wenye tija, ni uwekezaji unaolipa, ni uwekezaji wenye faida kubwa kwa kanisa, kwa taifa na hata kwa ajili ya Mungu. Umesema kuna maombi, na niseme hivi, haya maombi uliyoyaeleza, mahitaji ya kuwahamasisha wachungaji, waangalizi na viongozi wa idara. Kwa nafasi yangu na kamati yangu ya jimbo, tunakuhakikishia kabisa tutasema na waangalizi, tutawatia moyo waangalizi na wenzetu wa NYTV, kwa kuwa wanachukua matukio haya, tutawarushia au tutawaambia waingie, waone, wahamasike, ili kwamba mwakani 2025 tufanye kwa ufanisi mkubwa na kwa upana mkubwa na kwa watu wengi zaidi ya tulivyofanya mwaka huu. Hakuna hata mchungaji mmoja au mzazi yoyote anayeweza kapenda watoto wake wapotee. Kila mzazi hamu na shauku yake ni kuona watoto wanakuwa katika neema, wanakuwa katika kumjua Mungu, wanakuwa wakiwa washindi Dhidi ya elimu potofu zinazoenea sasa kwenye mitandao na hata baadhi ya mitaala mingine mibovu ambayo huwa inapanda vitu vibaya kwa watoto wetu. Lakini neno la Mungu likishakaa ndani yenu, nyinyi mtakuja kuwa viongozi bora wenye maadili bora ambayo mtaleta tija kwa taifa na kwa kanisa. Niseme hivi, wakati huu ninapenda nisome mstari moja ninaotaka niwaachie wazazi na watoto. Mstari moja tu unaotoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 19. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 19. Nitasoma na wote mnifuatishe. Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Ninataka niseme hivi, wazazi na watoto. Samueli alizaliwa kama sisi wote tulivyozaliwa. Samueli akapelekwa hekaluni kama ninyi hivi mlivyoletwa hekaluni, kwa maana ya kuelekezwa kwenye malezi ya Kikristo. Samueli alikuwa, kukua kwa mtoto kuna kukua kwa aina 4 mpaka 5. Kwenye ile Luka mlioisoma 2 pale 52 anasema naye Yesu aliongezeka. Aliongezeka kimo, aliongezeka nini? Hekima. Wale waliosema ule mstari. Yesu aliongezeka katika maeneo mangapi? Hebu soma. Mmesahau. Aliongezeka pale kumeelezwa kukua kwa aina 4. Kukua kwa mwili, kukua kwa ufahamu akili, kukua kwa hekima, kukua kwa kiroho na kukua kwa kijamii. Lakini kuna kukua pia kwa kihisia. Sasa huu ni ukuaji wa kawaida ambao Samueli alikuwa, na ninyi tunaona mnakuwa hivyo, maana kuna wale wadogo, kuna wakati, kuna wakatikati hapa na kuna chipukizi. Huku kunaonesha kukua kwa kawaida. Na kiakili ndicho kinachotofautisha madarasa, na hata mashindano yenu yanazingatia hilo. Lakini huyu Samueli alifanya kitu cha pili ambacho nyinyi nawaomba wazazi na ninyi vijana wangu wote. Yeye hakuliacha neno lolote lianguke chini. Hakuacha neno lolote lianguke chini. Maana yake nini? Kuna maana kama nne. Ya kwanza, yeye lile neno hakulipuuzia. Hakulipuuzia. Hakulipuuzia, hakulichukulia kitu poa, kitu cha kawaida. Namba moja. Namba mbili, hakulisahau. Ninyi leo mlioingia kwenye mashindano, mlioshika mistari, msisahau, kwa sababu mazoezi haya au mashindano haya yanaisha. Yeye hakulisahau. Namba tatu, lile neno ambalo alikuwa ameambiwa, namba tatu, alilithamini, aliliheshimu, alilitunza moyoni mwake, alilitunza. Niwaambie wanangu wote mlioshika mistari, iwe ni 10, iwe ni 20, iwe ni 50, iwe muendelee kuirudia, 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 kuirudia.
ili iwe sehemu ya maisha yenu. Na hiyo mistari nawaambia itakuwa msaada. Wakati wa kuongea, hebu tumia mistari ile. Unapoona mwenzako anasema maneno ya hovyo, mwambie Biblia haisemi hivi, Biblia inasema hivi. Unamsomea mstari ule bila kuangalia kwenye Biblia. Yeye huyu aliliishi lile neno. Samueli aliliishi, lilikuwa sehemu ya maisha yake. Hatutategemea ninyi watoto wazuri muwe na lugha chafu, muwe na matusi, muwe wadokozi, muwe waongo. Hatutegemei, maana neno la Mungu halikufundishi hivyo. Tunategemea kupitia hili neno ninyi mtaanza kuwa mabalozi wazuri kule shuleni, mtakuwa mabalozi wazuri kule mtaani, mtakuwa mabalozi wazuri kule makanisani. Kwa nini? Maana neno la Mungu hamjaliacha lidondoke. Neno lolote hamjaliacha lidondoke. Lakini jambo la tatu ambalo nataka niseme na ninyi, Mungu alikuwa pamoja naye. Sema, Mungu alikuwa pamoja naye. Samueli anavyokuwa kama mnavyokuwa ninyi, neno hakuliacha, neno lolote hakuliacha lidondoke. Halafu Mungu akawa pamoja naye. Kuwa pamoja na Mungu kuna maanisha nini? Mungu alikuwa upande wa Samueli kila wakati. Bwana akiwa upande wetu, nani atakayekuwa kinyume chetu? Bwana akiwa upande wetu, nani anayeweza kutuonea? Hayupo. Na mbili, katika Mithali 3:6 anasema atanyoosha mapito yako, maisha yako atayatengeneza yaende katika hali njema. Ninyi wanangu niwaambie, neno tu ndio linaloweza kukuongoza mahali vizuri. Nje ya neno humu mna kila kitu kizuri na kibaya. Na ninyi watoto mnao uwezo wa kutumia simu sana kuliko sisi wazazi wenu. Mnaweza kuingia kwenye mitandao mingi na mkapekua vitu vingi kuliko sisi. Lakini ili yale unayoyatafuta humu uyatofautishe yaliyo mema ya kumpendeza Mungu na yaliyo machukizo, lazima neno liwe moyoni mwako, ili hata ukiwa peke yako chumbani kwako unaingia kwenye simu, utaangalia vitu vinavyompa Mungu heshima na utukufu na si vinginevyo. Mapito yako yatanyooshwa na neno. Nje ya hapo, niwaambie wanangu, kuna uharibifu mwingi. Kuna wengine mpaka wanaiba simu ili wawe wananunua, wanaiba simu, watakuwa wanaiba hela wanunue kifurushi, waangalie mambo ya upumbavu yaliyomo humo. Neno ndio linaloweza kunyoosha mapito yako. Halafu ni Mungu atakaye kufundisha na kukuongoza uipite njia ambayo Bwana anataka uipite. Samueli aliongozwa na Bwana, na Mungu alianza kusema na Samueli akiwa mdogo juu ya mambo ya taifa na juu ya utawala, kwa sababu Samueli alikuwa pamoja na Bwana. Samueli wa wakati ule ni wewe. Mwambie mwenzako, wewe ndio Samueli wa kizazi chetu. Mwambie wewe ndio Samueli wa kizazi chetu. Sasa mwambie mwenzako, kubali kuongozwa na neno la Mungu. Wale wanaosomaga, ukisoma Mithali 4:11, Zaburi 32:8 na Isaya 48:17, yote mistari hiyo Mungu anasema nitakuongoza katika njia ikupasayo, nitakufundisha jicho langu likikutazama. Mungu anataka wafundishe. Na mwisho, Mungu alipokuwa ametembea na Samueli, alipokuwa mkubwa, Mungu Alimtumia Samueli katika nafasi kubwa sana kwenye lile taifa. Ninyi watoto na wazazi, hawa watoto ndio tunategemea kuwa viongozi wetu. Humu tunataka tuje tupate marais, humu tuje tupate mawaziri, humu tuje tupate wachungaji, humu tuje tupate viongozi wa kila namna. Watatoka humu walioandaliwa vema namna hii. Hatutakuja kupata rais fisadi, hatutakuja kupata kiongozi yoyote asiye na maadili, maana tumewaandaa katika msingi wa neno la Mungu. Niwaambie sasa, Samueli Mungu alimtumia kwa nafasi tatu. Katika viongozi wa Agano la Kale aliyeshika nafasi tatu kama Samueli hayupo. Cha kwanza, Samueli alikuwa nabii. Mungu alimtumia kama nabii, na ndiyo inayosadikiwa mwalimu wa kwanza kuanzisha vyuo vya manabii. Samueli alikuwa kuhani, ndiye aliyeliombea taifa, akaliunganisha kwa Mungu, akawa yeye ni kiunganishi, mpatanishi. Na mpaka siku moja anasema sitatenda dhambi kwa kutokuwaombea. Na tatu, Samueli yeye alikuwa mtawala wa mwisho kwenye viongozi wa serikali ya wakati ule, walikuwa wanatawala waamuzi. Samueli ndio mwamuzi wa mwisho. Kwa nini Mungu alimtumia kwa nafasi tatu zote? Kwa sababu Samueli alikuwa akiwa anamtaka Mungu, anamtafuta Mungu, neno la Mungu likiwa ndani mwake, hakuliacha neno lianguke, na baadaye Mungu alimtumia. Niwaulize watoto wangapi wanataka waje watumiwe na Mungu wakiwa watu wazima? Kama unataka uje utumiwe na Mungu, usiliache neno la Mungu lianguke chini. Usiache neno la Mungu lianguke chini. Wakati huu tunapofika kuhitimisha zoezi hili la kwanza, programu hii ya usomaji wa Biblia, ni wasihi na kuwaomba wachungaji wote, waangalizi wote, viongozi wa idara zote, kwa sababu idara ya watoto ndio idara msingi. Nasema idara msingi kwa sababu kutoka kwa watoto tunapata CS, kutoka kwa watoto tunapata WWK, kutoka kwa watoto tunapata CMF, kutoka kwa watoto tutapata idara zingine zote, lakini msingi ni watoto, na watoto wanahitaji kuandaliwa, na kuandaa watoto sio swala rahisi. Kulisema ni kitu kingine na kutenda ni kitu kingine. Tunahitaji kujitoa muda, tunahitaji kujituma, na tunahitaji kutoa na mali pia. Dada yetu Joyce ameonyesha mwelekeo, na sisi kama viongozi tutamuunga mkono kwa hali na mali kuhakikisha zoezi hili ni endelevu na linakuwa katika ubora wa utendaji, na tukiwa tunajifunza tutafika mahali tutakuwa na kanuni na taratibu ambazo zinatekelezeka mahali popote. Na nikutie moyo waratibu kwamba ni kweli leo tunafunga zoezi la kwanza, lakini ndipo tunapofungua sasa mchakato wa mwaka 2025 ambao huu tutausema vizuri siku ya kikao cha baraza la waangalizi mwakani, Mungu akitujalia, mwezi wa kwanza, wakati wa kikao hili jambo litawekwa wazi na litatolewa utaratibu wa namna ya kufanya, tukiwa tuna uzoefu wa hili lililofanyika sasa, ili kwamba tunapoliachilia liende kwenye section zingine zote, watakuwa sasa na muongozo wa namna gani ya kufanya haya maandalizi au ya kufanya haya mashindano, tangu kwenye kanisa la mahali pamoja, kwenye section na baadaye kwenye jimbo. Kipekee ni wapongeze walimu.
Walimu wa section ya Mkwawa, ninyi makanisa kubwa na ni makanisa 10 ambayo mmekuwa msingi mkubwa wa kupata uzoefu ambao leo hii tumeshangaa wote kuona watoto wanaweza kusema mistari mpaka 300 bila kusoma. Ukweli mmefanya kazi kubwa. Hongereni sana walimu, hongereni sana wazazi. Haya ni matokeo ya nguvu ya pamoja kati ya wazazi na walimu. Na kama tutafanya hivi, kizazi chetu kinapona. Kama tutafanya hivi, watoto wetu wanapona. Kama tutafanya hivi, tutaweza kushinda ushawishi wa shetani ambao umewekwa kwenye mitandao, umewekwa kwenye vitu vinavyoitwa makatuni. Niseme kidogo, makatuni yaliyotengenezwa na watu wasio wa Kristo hayana maadili mazuri wala maudhui yake hayajengi msingi mzuri wa kiimani. Nataka hili muelewe. Makatuni yasiyoandaliwa na Wakristo hayajatengenezwa kwa maadili ya kujenga jamii yenye kumhofu Mungu. Yale makatuni yana shabaha kama tatu, na hata watoto msipende kuyaangalia sana. Ndio maana kuna mkakati sasa wa kutengeneza katuni za Kikristo. Katuni za kipagani huwa zinajenga imani kwa watu kwenye ushirikina, namba moja. Ndio maana utakuta miujiza feki inayoonekana pale, ili wewe uone vinaweza vikawezekana kwenye ushirikina pasipo Mungu. Ama ukatili, kunakuwa na ukatili wa kupigana hata kuuana, ama kufundisha mambo machafu ya uzinzi. Yamelenga mambo matatu, ili mtoto unapokuwa usikue kwa kumuona Mungu, lakini kupitia mkakati wa Biblia utajengewa msingi wa kumpenda Mungu. Na ninaamini kupitia hili mwakani tutakuwa na washindi bora zaidi. Na kumbukeni mwaka huu tumeishia mistari 300 na kitu. Mwakani bila shaka tunaweza tukaenda mpaka 700. Inawezekana, haiwezekani? Niseme hili neno la mwisho, niwatakie utendaji mwema mfadhili wa mashindano haya. Mungu akupe afya njema, Mungu akufungulie uchumi. Umewekeza mahali pazuri, na ninakwambia kazi zako zitanyooka, miradi yako itafanikiwa, utaendelea kupata fedha nyingi. Wewe wekeza kwingi, maana faida umeileta hapa, umemgusa Mungu, na Mungu akubariki sana dada yetu Joyce. Makofi mengi kwake, na kuombea sana miradi yako ifanikiwe, ili wewe kama msingi tupate na wafadhili wengine mwakani, maana gharama ya mwakani itakuwa kubwa sana kusimamia section 19 ili zilete washindani wa kijimbo, sio jambo dogo. Linahitaji fedha nyingi na linahitaji kujitoa sana. Lakini mimi nasema palipo na maono, Mungu huachilia fedha ili yale maono yatimie. Maono mara zote ndiyo yanavuta fedha, sio fedha zinatafuta maono. Fedha huwa zitafuti maono, maono ndiyo yanavuta fedha. Na tuna maono mazuri na fedha zitakuja. Tuna maono mazuri, fedha zitapatikana. Mimi niwapongeze wazazi na watoto kwa uvumilivu mpaka jioni hii. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen. Mungu awabariki. Karibu mratibu.